Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia kutokea katika uwanja wa ndege wa Nachingwea, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa hapa tayari kuwapokea kikosi cha timu yao tayari baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa ajili ya kwenda kuumana dhidi ya kikosi cha Namungo. Vipi mwanangu?
Yaani bila kuficha na kwa furaha iliyokuwa kubwa Namungo nampiga 7 kesho.
Furaha ya nini yani hiyo furaha iliyokuwa kubwa hiyo?
Kwani mashine yenye nani juu? Akabiki.
Ni nini hiyo?
Pacome.
Inakuwaje?
Acha babu basi, acha.
Niache. Wala vipi mzangu?
Safi vipi?
Shwari kama kawaida, mambo mazuri.
Shwari. Kwa jina naitwa Ali Macheo. Nimekuja na furaha yangu kwa mechi ya kesho Namungo. Natarajia kuwapiga 5.
Namungo 5.
Namungo inapigwa 5.
Namungo hii.
Namungo hii inapigwa 5.
Kwa nini Namungo apigwe 5?
Kwa nini Namungo apigwe 5? Pacome ndio kila kitu.
We.
Ndio anafunga mkataba wote.
Pacome.
Pacome na Aziz Ki pembeni hapo. Au ndio nawakubali.
Kwa wewe mchezaji unamkubali sana nani?
Pacome, Aziz Ki.
Hiyo ndo balaa mzee.
Hizo ndio kwangu mashine na yao kwasi.
Huyo Pacome.
Yao yao.
Basi
Yani hizo ndio mashine zangu. Yani hapa nafsi yangu ukinikata ni Yanga tupu.
Yanga tupu.
Hata ukinichinja sasa hivi.
Sasa huyu Pacome unamsema wewe, juzi pale Chama alivyofanya balato akasema Pacome kwa Chama.
Hamna kitu kama hicho.
Chama na Chama na
Yani hamna kitu kama hicho. Kwenye matatizo, kwenye mechi.
Kwenye mechi.
Yani Chama nani?
Chama na balaa gani kwa Pacome?
Ana balaa gani kwa Pacome?
Kwenye zile sita zile.
Kitu kama hicho hakuna. Yani emergency kwao tu. Yani ile ameotea.
Wamfanyaje?
Ameotea tu ile Pacome. Pacome ndio kila kitu. Yani aliamshwa usingizini. Yani Pacome, yani ndio mashine.
We.
Hapa dunia ndio inaongoza, Pacome ndio anaitetemesha sana na Mungu analia hadi saizi.
Namungo
Nasikia wamezimia 9 huko.
9 wachezaji au nani?
9 wamezimia. Wachezaji wa Namungo 9 wanamuogopa Pacome.
9 kwa sababu wote hao wanamuogopa Pacome.
Wote hao wanamuogopa Pacome. Wote.
Na kingine usichokijua, yani ukitaka kumlinganisha Pacome na Chama labda kiumri, lakini kimpira hapana, kwa sababu Pacome ana miaka 27, Chama ana miaka 36 kwa kwenda kuendelea mbele.
Yaani kiumri wanalingana.
Umeelewa? Kwa hiyo kiumri utaweza kuwalinganisha, ila kimpira Pacome level nyingine brother. Pacome level za Zidane brother.
Pacome
Ukitaka kujua, umesikia? Nakupa sababu. Umesikia? Nakupa sababu za Pacome kuwa bora. Umeelewa? Tutulie wanangu, tulie niwape sababu za Pacome. Umesikia? Tutulie. Ukitaka kujua kwamba Pacome yuko bora, angalia mechi ya Simba na Yanga. Aliingia Pacome pale katikati, alivyovuruga viungo wote wa Simba na alikuwepo Kanuti, Chama. Sijazungumzia kwamba alitokea benchi. Alianza Pacome, ila aliwavuruga wakawa hawana combination. Umeelewa? Wakakata moto wote. Umeelewa? Pacome akafanya kazi yake. Angalia mechi na Al Ahly. Al Ahly ukizungumzia timu yenye wachezaji bora barani Afrika ikiwemo na Al Ahly, aliwavuruga. Umeelewa? Na akachomoa goli taifa hiyo. Umesikia? Angalia mechi na Belouizdad. Umeelewa? Japokuwa tulifungwa. Umesikia? Mimi nakupa sababu za Pacome. Haya. Wananikatisha. Subiri. Subiri sasa. Nisikilizeni. Nisikilize sasa. Wasubiri.
Tulieni basi, tulieni sasa. Haya mnasemaje? Subirini basi.
Jamani mwamba sana.
Subirini, mtaongea, subirini.
Chama, umesikia? Angalia mechi ya Belouizdad. Umeelewa? Japokuwa tumefungwa kule, japokuwa tumefungwa, ila katika Yanga man of the match alitoka Pacome. Umeelewa? Mechi ya Belouizdad japokuwa tulipoteza goli 3, lakini man of the match kwa timu ya Yanga alikuwa ni Pacome. Umeelewa? Tukaachana na hiyo. Umeelewa? Tumekuja kucheza mechi na wale wa Ghana. Timu yao nimeisahau jina lake, Medeama. Ile mechi tulitoka 1-1, umeelewa? Lakini tuliwafunga goli la pili la Dickson Kibabage. Lakini kazi aliyokaifanya Pacome, umeelewa? Alifanya kazi kubwa sana. Tunatoka kidogo kwa Pacome, tunahamia kwa Chama. Chama ni mchezaji wa kuvizia. Umeelewa? Wanapokutana na timu ambayo haina beki, haina ufundi wowote, wanakutana na Chama.
Makundi Chama ameng'aa mechi gani? Of course.
Yaani beki zinakuwepo lakini hazina ubora kukaba.
Hazina ubora.
Umeelewa? Tunatolea tu mfano. Chama amecheza na Jwaneng Galaxy.
Muulize vipi? Kwenye makundi ameng'aa mechi gani?
Umeelewa? Chama amecheza na Jwaneng Galaxy.
Ni mechi tu ya mwisho.
Mchezaji mkubwa anabidi aamue kila mechi.
Yeye ameng'aa mechi ya mwisho tu.
Umeelewa? Ndio mchezaji mzuri anabidi aamue
Na mchezaji kwenye
Kila
kila mechi.
makundi.
mechi.
Kila mechi ngumu ndio mchezaji mkubwa anajionyesha.
Unasemaje maana? Lakini Pacome mechi zote za makundi ameng'aa.
Umeelewa? Haya, Chama wamecheza na Jwaneng Galaxy.
Chama mechi moja unafananishaje?
Umeelewa? Ndio mechi ambayo yeye alifanya vizuri.
Yeye ndio alionekana.
Na alifanya vizuri kwa sababu Jwaneng Galaxy walikuwa Chama wanampa nafasi ya kutawala peke yake pembeni.
Chukua kabla ya
Walikuwa wamkabi. Umeelewa? Haya, twende mechi na ASEC Mimosas. Ulimuona Chama brother?
Chama aliwepo kuwepo.
Mechi ya kwanza Chama alikuwepo, Alifanya nini kwenye ile mechi? Alicheza kitu gani ulichokiona wewe?
Ngoja mwenyekiti.
Katika klabu bingwa, ngoja nikuelekeze. Katika klabu bingwa tangia imeanza, Chama ameng'aa mechi moja tu. Umeelewa? Ameng'aa, yani katika klabu bingwa Chama ameng'aa katika mechi moja, na ile mechi ilikuwa mchongo. Kwa sababu wale Jwaneng Galaxy hata kama walikuwa wanashinda, walijua kabisa kwamba anayefuata Wydad atashinda. Kwa hiyo wakachukua mpunga wao, wakamwambia bwana tufanye mambo mazuri.
Jamani mpeni ulinzi huyu. Jamani mpeni ulinzi huyu.
Kama mtu wa mpira anataka kubishana na mimi, tushindane, tubishane, anipe sababu za Chama na Pacome.
Jamani mpeni ulinzi huyu.
Usiogope, tulie. Msikilize.
Umemsikia mwanangu akiwa anatetea.
Mimi nataka kujua sababu za Chama.
Anamtetea Pacome.
Anipe sababu.
Wewe umesema huyu mwamba sio mtu wa mpira. Tuambie wewe mtu wa mpira, tupe sababu zako.
Sababu zangu nazo kuja nazo mimi. Mimi naitwa Moringa maarufu, kama jina langu Moringa ndo maarufu.
Huyu
Mimi shabiki wa Simba. Subiri. Mimi niwaambie.
ulinzi huyu.
Na ufafanuzi kwa jina naitwa Moringa, umeelewa? Mimi mwenyewe nalipiga boli, umeelewa? Na mwili wangu unauona, Nafanana Papa Moringa mtu wa Kongo. Umeelewa? Maanisha amecheza klabu gani? Umeelewa? Ehe. Sasa nikwambie kitu kimoja, Chama na Pacome, umeelewa?
Mpeni ulinzi huyu mpeni ulinzi.
Sikiliza.
Ngoja basi, ngoja kwanza.
Mbona ongea wao sasa?
Mtetee Chama.
Umeelewa? Chama kama Chama. Chama kama Chama, huwezi kumfanisha na Pacome, umeelewa?
Mwenzetu ametupa sababu, wewe
Sababu ya kwanza, narudi kwenye mechi ya ASEC Mimosas na Simba ya nyumbani, Taifa kwa Mkapa. Wanasemaje? Chama alikuwa na kiwango kizuri kwenye mechi ile. Labda nikukumbusha ndugu yangu, Chama ile mechi aliingia dakika 76. Umeelewa?
Mchezaji mzuri.
Aitokea, subiri kwanza.
Subiri hapo hapo.
Subiri kwanza. Wewe nini?
Kama swali kwangu. Subiri, hilo ni kama swali kwangu.
Wewe nini sasa? Anaongea nini? Anaongea nini?
Mchezaji mzuri akae benchi.
Ana point yake ya msingi kweli huyu? Umeelewa?
Mchezaji mzuri akae benchi.
Tumkumbuke, subiri. Kocha anapopeka kocha chake kwenye mechi, sababu zake za msingi. Haimaanishi mchezaji huyu mzuri au mbaya, nani anatakiwa kuanza kwenye mechi hii. Umeelewa? Jana mechi ile, umeona mechi ya jana? Na wale polisi walivyotufunga goli 2-1. Tanzania Prison wale. Tanzania Prison. Ile mechi wachezaji kibao walikuwepo benchi. Sisi kwa mashabiki tunaweza tukasema kocha amewapumzisha, lakini kocha alikuwa na maana yake kwanza na kikosi kile. Umeelewa?
Tumwambie amalize hatua makundi hiyo. Mbona
Haimaanishi kwamba kukaa benchi labda Shabalala au nani, inamaanisha kwamba wale wachezaji walio
hatua makundi
Ngoja sasa twende kwenye hoja ya Mwamba hapa. Mwamba hapa ametaja mechi zake kadhaa ambazo Pacome ameibeba.
makundi
ametakata.
Ametaja mechi na Simba tarehe 5 kwenye 5 zile. Ametaja mechi na Belouizdad ya kule ugenini, ya hapa nyumbani, ametaja mechi ya Medeama. Yeye sasa wewe sasa tupe utetezi.
Pointi yangu mimi ya msingi, anasema Chama ni mbovu kwenye hatua ya makundi.
Lakini amemtetea
Sasa
Ubora sio ubovu.
Pacome. Chama.
na mimi Chama namwombea kwenye ubora wake sasa. Katika magoli yote waliofunga Simba hatua ya makundi, pasi tatu za mwisho nazo za goli, pasi moja lazima wamegusa Chama.
Ya jana.
Pasi hatua ya makundi azumeka bubingwa, namsikiliza huyu. Anaelewa kweli huyu? Anaelewa. Ndio nakwambia sasa. Pasi moja. Sikiliza.
Subiri,
Pasi moja lazima wamegusa Chama katika zile tatu za mwisho za kupatikana goli.
Hapo hapo na nukuu katika pasi tatu za mwisho. Sawa. Sawa.
Mechi ya Wydad Casablanca nyumbani, umeelewa?
Kaka.
Mechi ya nani hawa?
Nani? Wataje tu
Mechi ya ASEC ile naniliu ile mechi ya ASEC ya hapa ile, kwa sababu hakuanza Chama, hakuanza mechi ile hakuanza, umeelewa? Hakuanza. Tumeshinda mechi mbili, tumedraw mechi tatu, umeelewa? Mbili tumeenda draw bila kufungana, umeelewa? Moja draw 1-1, umeelewa? Moja tumepoteza, moja ya juzi na ASEC Mimosas tumeshinda, na kila mtu ameangalia naniliu Galaxy tumeshinda, umeelewa?
Ana mali hapo.
Tumeshinda, umeelewa? Na tumeshinda goli hizo 6, umeelewa? Goli hizo 6, umeelewa?
Blaza peleka maiki hapo.
Tumeshinda. Subiri.
Blaza mpe maiki,
Na nimemwambia kitu kimoja, subiri kwanza.
Pumzishe.
Subiri nikwambie. Subiri. Na nimemwambiaje kama anabisha aje na hoja yake ya msingi, kama Chama magoli yetu tuliyofunga kwenye klabu bingwa magoli 9 tumefunga.
Pumzishe mpe huyu.
Kama pasi tatu za mwisho Chama hajagusa, aje hapa na hoja zake, na masimu tunayo hapa tunaangalia.
Soma simu.
Kabla subiri.
Ngoja kwanza. Umeridhika na utetezi wake?
Mimi nimemsikia, sawa, nimemsikia na nimemuelewa, sawa.
Kama Chama mbovu aseme. Magoli tuliyofunga sisi.
Ujue mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anauona. Umeelewa? Hoja yake huyu bwana aliyoiongea kwangu haina mantiki, kwa sababu Ofa iliyokuwepo hapa au hoja kubwa iliyokuwepo hapa ni Pacome na Chama. Sawa. Sasa ukizungumzia masuala ya assist, yani Pacome na Chama mwaka huu, Pacome ametoa assist nyingi sana. Umeelewa? Usiseme assist ngapi. Ujue kwa assist sio mpaka mtu akupasie kabisa ufunge. Kuna mchango binafsi wa mchezaji. Umeelewa? Lakini hiyo tunaitoa. Hoja ya msingi ni pointi iliyokuwepo. Pacome na Chama, nani mchezaji bora kwa sasa hivi? Umeelewa? Tunamweka Pacome, nimempa vigezo na kama hajalizika nimuongezee vingine. Umeelewa? Yaani naweza nikamuongezea vingine. Umeelewa? Ujue Pacome ana aina fulani ya uchezaji tofauti na Chama. Hilo ulijue. Aina ya uchezaji wa Pacome ni tofauti na Chama. Pacome anapopoteza mpira au timu inapokuwa imepoteza mpira, Pacome anarudi anakabia. Tena anakabia kwa nguvu. Umeelewa?
Muhammad.
Pacome anaweza kukupa wa mtu na kufungua na kudribble.
Wewe blaza wa wapi?
Alafu Pacome sio mchoyo. Umeelewa? Hilo ulijue. Sasa Chama timu ikiwa mbovu, Chama utamuona kwa sababu Chama sio mchoyo na yeye. Yaani timu anayecheza naye ambayo ngoja nikuwekeze. Timu pinzani ikiwa mbovu, Chama utamuona kwa sababu.
Angerekebisha makosa yake.
Umeelewa? Utamuona kwa sababu gani? Chama ana aina ya kuvizia. Umeelewa? Chama sio mtu wa kuja nyuma kufuata mipira. Umeelewa? Ana aina ya kuvizia. Mpira amechukua naye Kibu anajitenga. Wampa mpira basi mabeki wapumbavu azalilishe. Ndio kitu ambacho alichokuwa nacho Chama. Ila sasa kwa Pacome ana aina tofauti kabisa. Umeelewa? Yaani haeleweki. Alikuja yani Nzengeli, kuna watu wanasema Nzengeli wamepotea. Sasa subiri, subiri brother, subiri.
Subiri.
Kuna watu juzi kwenye kijiwe niliwasikia kwamba wanasema kwamba Max Nzengeli amepotea. Hapana. Ujue katika mfumo wa Gamondi wa kwanza aliokaja nao, alitaka timu icheze kwa spidi sana. 1-2 1-2 amefungua. 1-2 1-2 amefungua. Ila sasa hivi kuna kitu amekiona kwa sababu timu yetu mzima inapanda mbele. Mpaka beki zinatoka. Akamwambiaje sasa hivi tucheze aina mpira wa kuwavuruga viungo. Ndio maana timu yoyote inayokutana na Yanga, timu yoyote inayokutana na Yanga, viungo wanavurugika katikati.
Yasema mpeni ulinzi huyu.
Umeelewa? Viungo ndio maana ukiangalia huwezi kujua kwamba Max anacheza namba ngapi, japokuwa unaweza kumuona amekaa 7, lakini huwezi kujua anacheza namba ngapi.
Yasema mpeni ulinzi huyu.
Pacome huwezi kumjua anacheza namba ngapi. Yaani ndani wanapangwa kwamba bwana wewe kae namba 7, wewe kae namba 10, wewe kae namba 11. Lakini wakishakutana ndani wenyewe wanajitenga kwa sababu wanajua aina ya mfumo wa sasa hivi wanaocheza. Kwa hiyo Pacome na Chama ukiwalinganisha, utawalinganisha kwa sababu Mungu anapenda michezo. Umeelewa? Mungu anapenda michezo. Na kila mja anampa kitengo chake cha kukitumia, lakini kwa Pacome na Chama bro, unamkosea sana Pacome.
Subiri.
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 Sasa mpeni ulinzi huyu.
Waambie wanyamaze, waambie wanyamaze.
Sasa
Mnamchangia sasa.
Waambie wanyamaze.
huyu mpeni ulinzi.
Waambie subiri.
Mnamchangia. Mnamchangia.
Mimi subiri kwanza.
Nyamazeni basi. Anapata msiseme hivyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi ni Simba ambaye nipo kwenye kundi la mbwa mwitu.
Kuna kitu cha mwisho nataka niongee.
Umeelewa?
Aongee.
Tulia kwanza, tulia. Tulieni basi, tulieni. Tulieni basi.
Yes, mpeni ulinzi.
Tulieni. Tulieni kwanza.
Nani?
Tulia kwanza.
Haribu.
Haribu. Hii ya mwisho hii.
Mimi ni Simba ambaye nipo kwenye kundi la mbwa mwitu. Nashambuliwa kila kona. Umeelewa? Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri niwaambie.
Kuna mbwa mwitu hapo kwenye kikosi cha nani?
Yaani nashambuliwa kila kona.
Cha Pacome.
Umeelewa? Wao wako wengi, mimi niko. Ila isitoshe kwamba kuambia kwamba hivi Chama na Pacome, umeelewa? Huwezi kuwafananisha kwa kumwambia Chama mbovu, umeelewa?
Hujaambiwa mbovu, ubora.
Pacome mbovu. Umeelewa? Umeelewa?
Sasa na hoja.
Hapa nimekuja na hoja, nimeambia kitu kimoja. Chama ni mtu wa kuamua mechi ndogo. Umeelewa? Mechi ndogo, umeelewa? Sasa kwanza tumekusikiliza, kama tumekusikiliza, sisi tumekusikiliza, tuongee kwa pointi basi. Chama wanasema kwamba anaamua mechi ndogo. Waambie kitu kimoja. Ndugu zetu ama wapinzani wetu wananchi, sisi kila tunapomfunga tangu safari yetu ya mafanikio kwenye klabu bingwa, kila tunayemfunga awe National Al Ahly, Belouizdad, Wydad
Yasema mpeni ulinzi kijana huyu. Tafadhali.
Huyu amesema msimu huu, yani anazungumzia
nani?
Huyu haelewi
msimu huu.
Hata msimu huu, hata msimu huu, hata msimu huu.
huyu blaza kama hapa.
Hata msimu huu. Sijamfunga Wydad. Wydad, subiri kwanza.
Yaani huyu anachotaka yeye, huyu anachotaka yeye, huyu hazungumzii mechi za kushinda tu.
Subiri kwanza.
Huyu amezungumzia mpaka mechi ambayo amefungwa 3-0 kule Lakini anachomtaja yeye, amemtaja Pacome.
Za hali za kufungwa. 3-0.
Sasa wewe mtaje Chama.
Mimi hapa Nimefungwa, umeelewa? Na Wydad nyumbani. Dakika 90 ngapi ile mwishoni kabisa za nyongeza, umeelewa? Wydad mimi amenifunga. Amenifunga, umeelewa? Ndio amenifunga nyumbani kwake, umeelewa? Nyumbani kwake, umeelewa? Sasa wanaongea wao tu. Mimi mbona nimewasikiliza? Mimi nimewasikiliza. Sikiliza. Wydad Casablanca amenifunga kule Morocco, umeelewa? Dakika 94 kama 93 hivi, umeelewa? Ehe. Ile mechi mimi timu yangu imeenda kule imecheza, umeelewa? Hamna mchezaji aliyecheza chini ya kiwango, umeelewa? Nimefungwa kwa sababu tu mchezo wa mpira ni kuna kufungwa, kudraw na kushinda, umeelewa? Ehe. Ndio maana ile mimi mechi nini nimepoteza. Sikupoteza kwamba timu yangu imecheza chini ya kiwango, umeelewa? Au Chama cheza chini ya kiwango. Hadi Chama huyo, hadi huyo Chama, hadi Chama. Mimi nakwambia, sikiliza nikwambie, subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri nikwambie. Hata huyo Chama, subiri kwanza. Hao ndio wanaongea wengi sana. Sikiliza kwanza. Hao wanaongea wengi. Huyo anaongea hivi, anaongea anaongea hivi. Mimi wananichanganya siwaelewi, umeelewa? Wananichanganya siwaelewi. Ngoja, sikiliza. Nikiwa kimya. Hamna. Sikiliza nikwambie. Huyu brother anavyoongea hao wanakaa kimya. Mimi ninavyoongea hao wanalopoka. Umeelewa? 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 Hawa nichanganya, umesikiliza? Hao wanavyoongea mimi wanalopoka mengi. Umeelewa? Sio kupanic, sio kupanic. Umeelewa? Twenzetu. Twende. Umeelewa? Yaani unajua